Na hiyo umeningoja sana.
Sana.
Ah, niambie sasa ulikuwa umesema na unataka.
Nimechukua muda. Sasa Baba Angel, mimi nilikuwa nataka kuuliza tu kitu. Kwa nini uliharakishanga ukapeleka mahari?
Ati kwa nini nilipeleka? Na sasa hiyo ni swali gani hiyo? Hiyo ni swali aina gani?
Mbona wewe uliharakisha tu mbio? Watu wanakaanga kwanza hata kwa ndoa wakae kidogo wajuane ndio mtu apeleke mahari baadaye. Wewe mbona ulipeleka mapema?
Na okay. Unajua nikikumbuka vizuri, si wewe ndio ulinikaza kwanza mara ya kwanza kabisa kabisa nianze kutoa mahari, niende nitoe mahari. Before hata tuoane. Si wewe ndio ulinikaza mambo mahari hiyo, ati nitoe mahari ndio nikuoe.
Yes, hiyo wakati Baba Angel bado ulikuwa chini, maisha yako ilikuwa chini sana. Sasa hizi Baba Angel, Mungu amekubariki. Uko na kazi mzuri mpaka umeongezewa cheo kazini. Uko na gari, saizi tuko na gari kama ngapi? Tatu. Inafaa tena unitolee mahari ingine Baba Angel. Ulikuwa unatoa wakati mahari kidogo. Saizi inafaa tena unitolee mahari ingine.
Mama Angel, tutoke twende na kudrop salon, wewe ndio ushuke, mimi niende kazi. Sasa sitaki maneno, ni asubuhi.
Si ati maneno. Hapa ndo tunaweza tukaongelea at least kumetulia. Hatuna masaa hata bado masaa zangu huyo mwenye anafaa nishuke si saizi. Inafaa wanibomoe.
Okay, sasa okay, unataka aje sasa? Unataka niende nitoe tena mahari mara pili?
Wewe ulitoanga mahari ya wakati Baba Angel, na hiyo wakati mahari ilikuwa kidogo sana.
Kwanza ukikumbuka vizuri sana, hata ni ndugu yangu ndiye alinikopesha hiyo pesa nikaenda nikatoa mahari.
Saizi kila kitu imepanda.
Si kuwa na nilikuja nikamlipa tu hiyo pesa baadaye. Ukumbuki?
Kwa hivyo hata hiyo pesa ulikopeshwa.
Basi si ulijua from the time go.
So saizi
Si ulijua tu from the beginning, ulijua
nilijua, lakini sasa saizi Baba Angel uko na pesa. Baba Angel, hatuwezi kuwa tunaishi hii maisha na hujapeleka bado kwetu kitu ya maana yenye babangu akiangalia yenye anaridhika.
kitu ya maana babaka alangana. Nilipeleka ng'ombe ngapi? Ng'ombe tano. Nikapeleka ng'ombe tano nikapatiana 100,000 kama mahari. Na hiyo wakati sikuwa na pesa, but nilikopa hiyo pesa nilikopa kwa ndugu yangu mwenye anafanya KCB Bank.
Hizo ng'ombe zilikufa. Hizo ng'ombe zilishikwa na ugonjwa na zikakufa, ziko huko ushago Baba Angel.
Sasa kama zimekuwa mimi ndo niliziua.
Hizo ng'ombe sasa zilikufa, hakuna kitu yenye inaonyesha kwetu mimi nimeolewa na niko na mahari.
Na kitu yenye nilitoa mahari 10 years ago na expect zilikuwa mpaka saa hii. 10 years ago.
10, ndio nakwambia 10 years ago zilimaliza miaka 2 zikakufa. Sijui nani alizipoison hizo ng'ombe zilikufa. Huko kwetu watu wanakuwa na wivu.
Alafu mimi ndio nilienda nikaziua.
Si wewe uliziua, lakini sasa ndio mimi nimekuja kuletea information. Baba Angel, saizi uko na kazi mzuri governor. Nyasaye akubariki ni kazi ndiye baba governor. Peleka nini kwetu governor tafadhali Baba Angel.
Mimi sijaisikia mtu anatoa mahari mara ngapi, sijui mara ngapi. Nitatoa mahari mara ngapi kwani? Si, juzi juzi last year ndio umenikaza kwenu hakuna nyumba nimejenga kwenu, nimejengea mama yako nyumba.
Yaani
Mzuri sana, nimemaliza kujenga. Tena sasa hivi umeanza story ati niende nitoe mahari tena. Kwani mtu anatoa mahari kama maskini akiwa tajiri tena anaenda kutoa mahari ingine?
sasa Baba Angel kureve, saizi ukitoa mahari itakupunguzia hii pesa yako yenye uko nayo. Reason ya wewe kutonitolea mahari saizi ni nini? Niambie tu.
Sijatoa mahari.
Kama ni pesa uko nayo, umetoa Baba Angel, sijakataa umetoa.
Sijatoa mahari.
Lakini saizi Baba Angel uko na unapatanga pesa ngapi? Magari ndo hizi uko nazo Baba Angel.
Sasa ai mama, okay mama utaacha tu twende na amani. Twende na amani.
Lakini tutaenda na amani kama utanikonfirmia, utanitolea mahari.
Okay. Wacha nikupeleke nikudrop salon, mimi niende kazi. Nikirudi jioni tutaongelea story ya mahari.
Ni sawa, lakini tukiongelelea utapeana.
Lakini sijai mimi imagine nilitoa mahari tena naweza kusumbua tena mambo ya mahari.
Aya, basi tuende tuongelee nyumbani na niambie, nipigie mama simu nimwambie akuwe prepared.
Sawa.
Si ni sawa?
Sawa nimesikia, sawa basi.
Sawa.
Haya.